Foby ambaye huyu ni mwanamuziki lakini pia anaandika na ni shabiki wa Yanga pia. Alikuja na swali moja vile la kiuchokozi ambalo nilimuuliza kwamba pale Yanga kuna mastriker wengi zaidi ambao wanafanya vizuri, lakini kwake yeye ni yupi striker mzuri na bora ambaye anatamani mara zote Mwalimu Gamondi amwanzishe kati ya hawa wawili, Prince Dube pamoja na Clement Mzize? Na haya ndio alikuwa majibu ya Foby.
Kiuchezaji, unajua mi ni player pia. Mtu yeyote yule ni mtu mzuri bana. Yaani Mzize na Dube wote wako vizuri, lakini inategemea na mfumo. Umeelewa? Inategemea na mfumo wa kocha. Siwezi kumchagua mtu yeyote kwa sababu makocha huwa wanachagua kutokana na mfumo. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kusema labda Dube unakuta kuna mechi labda, kwa sababu unajua wachezaji wanakuwaga tofauti. Unakuta kuna mechi Dube ndo inamfaa, lakini kuna mechi Mzize ndo inamfaa kwa kuanza. Umeelewa? So inategemea na mfumo na aina ya mechi ambayo wanacheza nayo. So mimi nitaondoka na mtu yeyote ambaye atakaa kwenye mfumo wa kutokana na hiyo mechi.
Tuende katika scenario hii hapa. Foby Dube tunafahamu kabla hajaja pale Yanga alikuwa pale Azam na alikuwa mmoja wa wachezaji wazuri kabisa na striker mzuri, lakini wengi wanasema ya kwamba kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua sana pale ni majeruhi. Unafikiri Young Africans consistency yake pale iko vipi? Labda huenda ni mwanzo mzuri ambaye yeye ametuonyesha huko mbele gari linaweza likabuma, ama ni kwa namna gani tunamtazama, ama wewe kama shabiki na mpenzi wa soka pia?
Nisikudanganye, Dube ni mshambuliaji mzuri sana. Unajua injuries ni mipango wakati mwingine ya Mungu, lakini inategemea na pressure yako na nini. Unajua unafahamu kuwa kuna wakati unaweza kuwa unapata injury kutokana na pressure, unajua hiyo. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu atamlinda na pale yuko sehemu salama, mazoezi yao ya Yanga kiprofessional zaidi, umeelewa? So sidhani kama atapata injury zaidi, na ni mchezaji mzuri na atatupa vitu vizuri, na kuna timu muhimu sana, kuna mechi muhimu sana ambazo naamini atatusaidia kwa sababu Dube anafunga kiaina yoyote, ni mshambuliaji wa kitofauti sana, to be honest. So mimi namtabiria makubwa sana.
Mchezo wenu wa ligi kwa binafsi mwalimu mwenyewe hakupenda, Mwalimu Gamondi aliona kwa jinsi fulani kama vile wachezaji wamemwangusha fulani, licha ya kwamba mliondoka na alama 3 na magoli 2 juu. Mchezo wenu wa kwanza mliutazama vipi wewe kama shabiki, lakini pia mchezo wenu wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar unakupa taswira nzuri zaidi wa kumaliza ligi?
Haya, poa.
Imekaeje? Imekaa vizuri?
Haijakaa vizuri sana, ilitakiwa tumalizane, sio mbaya. Haya. Of course mechi yetu ya kwanza na Kagera, unajua ule uwanja ni mgumu sana. Kwanza sisi tunashukuru kupata goli 2. Ni uwanja ambao sijui kuna kuaga na nini. Tumekosa sana magoli. Nafikiri wakati mwingine ni ile pressure ya wachezaji wenyewe, na ndio maana unakuta ile game tumekosa magoli mengi sana, kwa sababu unajua kuna ile mtu nataka kuanzisha goli kwenye ligi. Kila mtu alikuwa anataka mimi ndo nianze kufunga labda na nini, kwa hiyo ile inaleta pressure fulani hivi inakuwepo. Kwa hiyo nafikiri Gamondi hakupenda, hata sisi mashabiki tulitegemea kupata magoli mengi sana labda, ila si mbaya. Naamini kadri tunavyozidi kwenda basi tutafanya vizuri zaidi.
Unaona unatoa ishara nzuri zaidi ya kumaliza mkiwa kitetea taji, lakini pia na zile unbeaten zenu za 49 kama si 48 msimu ulioisha.
Vyote vinaweza vikatokea. Yaani kwa Yanga ilivyo sasa hivi, hata Al Ahly waje wajiunge na ligi yetu. Ndio nakwambia sasa. Ubingwa sisi tunachukua kabisa.